Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2021 ni siku ya kuzaliwa ya mwanamitindo na mjasiriamali na mwigizaji kutoka nchini Tanzania, Wema Sepetu. Alizaliwa mwaka 1990, mpaka sasa ana miaka 31. Aliwahi kuwa Miss Tanzania kwa mwaka wa 2006, lakini pia aliwakilisha Tanzania katika Miss World 2006 hiyo hiyo ambayo ilifanyika nchini Poland. Ya baadaye akawa mwigizaji nchini Tanzania, lakini kabla ya hapo alikuwa ni Miss Tanzania na aliwania Miss World lakini hakufanikiwa. Mwisho siku akawa Miss Tanzania wa mwaka 2006. E bwana, maisha ya Wema Sepetu yamejawa na vitu vingi sana. Wema ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne wa mwana diplomasia Ibrahim Sepetu. Alianza elimu ya msingi na hadi sekondari amesomea katika shule iitwayo Academic International iliyopo maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Pamoja na yote hayo, binti huyo amelelewa na kuishi kwa mtu wa Magharibi. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha ubunifu wa teknolojia huko Malaysia. Lakini pia Wema Sepetu ni moja kati ya watu ambao wanafanikiwa kutafutwa sana na watu wengi kunako mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba nao followers wengi sana katika mtandao wa kijamii. Siku ya leo ni siku kuzaliwa ya Wema Sepetu, kwa hivyo happy birthday sana kwa Wema Sepetu. Kwa hivyo kama kuna mtu mwingine ambaye ni siku yake ya kuzaliwa ya siku ya leo, anaweza kudondosha maoni yake hapo chini ikiwa anasherekea siku ya kuzaliwa pamoja na Wema Sepetu. Mmoja kati ya watu ambao wamemsupport Wema Sepetu katika siku yake ya kuzaliwa hii ni Diamond Platnumz. Lakini pia sio mara ya kwanza Diamond kuweza kufanya hivyo. Aliwahi kufanya kipindi cha nyuma alipokuwa na mahusiano na Wema Sepetu na vitu kama hizo. Juzi kati tumeshuhudia ukaribu mkubwa ambao umeibuka ghafla baada ya wawili hawa kuweza kumisiana na kukumbukana, kila mmoja akisema kwamba amemisi mwenzake kwa jinsi fulani, huku Wema Sepetu akisema kwamba amemisi kupigwa kidogo na Diamond. Lakini pia Diamond alisema kwamba kuna ngoma akisikiliza, nikimaanisha nyimbo, basi huwa anamisi sana Wema Sepetu na vitu kama hizo. Ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia kunako mitandao ya kijamii, hasa kwa kile kitu ambacho waliweza kukizungumza wawili hawa, ikiashiria kwamba huenda wakarudiana katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kwa hivyo siku ya leo kama siku ya kuzaliwa ya Wema Sepetu, basi kuna vitu vingi sana ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakivisubiria kwamba je, Diamond atafanya nini katika siku ya kuzaliwa ya mtu ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake, lakini pia mtu ambaye kwa sasa anahisiwa kuwa ni mpenzi wake na vitu kama hizo. E bwana, hii imeenda viral sana tena sana leo tarehe 28 ya mwezi wa 9, ikiwa ni siku ya kuzaliwa ya Wema Sepetu. Kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba alizaliwa mwaka 1990, mpaka sasa anatimiza miaka 31. Lakini kama jinsi ambavyo unavyomuona, ni kweli kwamba ana miaka 31, lakini yuko vizuri ile kina manoma, na baadhi ya mashabiki wengi wamekuwa wakimsifia jinsi ambavyo alivyo. Lakini pia tunafahamu kwamba Mama Sepetu baada ya kuwa Miss Tanzania, nikimaanisha kwamba baada ya kushinda taji la Miss Tanzania mnamo mwaka 6, Wema alisafiri kwenda nchini Poland kushindana katika kinyang'anyiro cha Miss World. Hata hivyo hakufanikiwa kuingia katika 17 bora katika kipindi hicho. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anafahamu kwamba Wema Sepetu alikuwa anawania Miss World, lakini hakufanikiwa kushinda na vitu kama hizo. Katika upande wa uigizaji, aliingizwa kwenye tasnia ya sinema na marehemu Steven Charles Kanumba wakati uchumba wao alifanya filamu yake ya kwanza kwa jina la A Point of No Return. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akifahamu hilo. Aliigiza kama Dina akiwa mhusika mkuu pamoja na Steven Kanumba. Aliigiza kama binti mdogo ambaye analazimishwa na familia yake kuolewa na Lamek, Lamek akiwa ni Kanumba. Alikuwa mchawi na ambaye sio chaguo lake. Baadaye alionekana kwenye sinema nyingi kama vile Family, yani familia machozi, lakini pia Red Valentine Day, White Maria ambazo limfanya kuwa mmoja wa waigizaji maarufu nchini Tanzania. Ameonekana katika filamu zaidi ya 20. Mnamo mwaka 2011 alitengeneza sinema itwayo Superstar, filamu ambayo inaelezea maisha yake ya kimahusiano na mwanamuziki Diamond. Sinema hiyo ilizinduliwa mnamo mwaka 2012 katika hoteli ya Kilimanjaro iliyoko jijini Dar es Salaam na ilisifiwa na watu wengi. Kwa hiyo kwa wale ambao wafahamu ni kwamba mnamo mwaka 2011 alitengeneza filamu iitwayo Superstar, na hiyo filamu ilikuwa inahusu mahusiano yake yeye na Diamond. Hii watu wengi walikuwa hawaifahamu, lakini filamu hiyo inasemekana kwamba haikuwahi kutokea, ijapokuwa aliizindua mwaka 2012. Nikisema kwamba haijawahi kutokea ni kwamba hakuwahi kuiuza kwa sababu anasema soko haliko vizuri na anategemea kupata mtu ambaye ataisambaza na ambaye atamlipa vizuri na vitu kama hizo. Kwa hivyo kumbe kuna filamu ambayo ipo ambayo Wema Sepetu aliigiza, lakini katika filamu hiyo amezungumzia mahusiano yake yeye na nguli huyo Bongo Flava Mr. Naseeb, na ndio maana ikaitwa Superstar. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia tumtakie Wema Sepetu siku nzuri ya kuzaliwa na miaka mingi, Mwenyezi Mungu amjalie.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.